Ni wakati mwingine msanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, anazungumzia 255 na si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkahali, wengi akipenda kumuita Tembo Jeshi. Namzungumzia mtu mzima Harmonize, anafanya tena maajabu kwa majirani zetu na si wengine ni watoto wa karibu kabisa, anazungumzia Uganda. Sasa in case you don't know, Uganda ni majirani zetu na tumekuwa tukishare vitu vingi. Nataka nikusogeze na baadhi ya vitu kuhusiana na Uganda, lakini baadaye hivi nitakwambia ni kitu gani ambacho Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ameweza kukifanya kuhusiana na nchi ya Uganda. Sasa in case you don't know, nchi ya Uganda ina takriban eneo la kilomita za mraba 241,038, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kutokana na sensa ya ambayo ilifanyika mwaka 2018, nchi ya Uganda ina takriban wakazi 42,729,036. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sensa nyingine ilikuwa imefanyika mwaka 2014, hii ilionyesha kwamba Uganda ina takriban wakazi 34,634,650. I mean milioni 34,634,650 na 2018, sorry kumradhi nilikosea kidogo, ni kwamba ina wakazi milioni 42,729,036, lakini huku per capita income kwa mwaka 2019 ikiwa ni dola 956. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikufahamishe nacho this time around ni kwamba nchi ya Uganda iko chini ya Rais Mheshimiwa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni ambaye alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1944. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka hivi kuanzia mwaka 1944 utaona kwamba Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni anaye takriban miaka 77 akiwa amezaliwa eneo ambalo linafahamika kama Rukungiri, British Protectorate of Uganda, na hiyo ni ilikuwa tarehe 15 Septemba mwaka 1944. Lakini pia mke wake anafahamika kama Mama Janet Kainembabazi ambaye alizaliwa mwaka 1973. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba marais wake wa marais wengi hapa East Africa wanafahamika kama Janet. Kwa hiyo na mke wa Museveni pia anafahamika kama Janet Kainembabazi Museveni ambaye alizaliwa Juni 24 mwaka 1948 huko huko nchini Uganda. Kwa hiyo this time around Uganda na Tanzania tumekuwa na ushirikiano mkubwa, most especially katika masuala ya kimuziki, na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kudumisha uhusiano huo. Lakini in case you don't know, pia makamu wa rais wa Uganda anafahamika kama Mheshimiwa Jessica Alupo, ndiye makamu wa rais wa nchi ya Uganda, na Mheshimiwa Jessica aliingia ofisini toka tarehe 21 Juni mwaka 2021 mpaka this time around bado yuko ofisini hapo. Na kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba waziri mkuu wa nchini Uganda anafahamika kama Mheshimiwa Robinah Nabbanja ambaye alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1966 huku akiwa ni mwanasiasa nchini Uganda, lakini kwa sasa ndiye waziri mkuu wa nchi ya Uganda. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ameweza kudumisha uhusiano wa kimuziki kati ya Tanzania pamoja na Uganda. Amehudumisha vipi? Nataka nikusogeze na story nzima the way ambavyo kumeweza kuhappen kwa mtu mzima Rajabu Abdulkahali the way from Mtwara, Tanzania. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba taishajiunga na Metal Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo tunafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale ma entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuya access. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba mtu mzima Harmonize aliwahi kufanya collab na mtu mzima Eddy Kenzo all the way from Uganda, na wamewahi kufanya takribani collab mbili, lakini this time around Harmonize anaweza kwenda mbali na kuweza kufanya collab na msanii kutoka Uganda ambaye anafanya poa, na si mwingine ladies and gentlemen, ni mtu ambaye anafahamika kama mtu mzima Fik Fameica. Kwa this time around mtu mzima Harmonize anaweza kukujulisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Kwamba tayari ngoma ambayo ameifanya na mtu mzima Fik Fameica, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vyema this time around nchini Uganda, tayari ngoma hiyo imeshatoka na ni moja kati ya collab ambayo inasemekana ni collab ambayo inakuja kufanya poa. Kwa majina inaitwa Champino. Ni moja kati ya collab bora kabisa ambazo Harmonize this time around anategemea kuja imeshaachiwa tayari na inapatikana kwenye YouTube ya mtu mzima Fik Fameica. Ni moja kati ya ngoma kali na unaweza ukapita kwenye na YouTube channel ya mtu mzima Fik Fameica na kuweza kusikiliza ngoma hii. Kwa upande wa mtu mzima Fik Fameica kwa Uganda anashindanisha na mtu mzima Eddy Kenzo ambaye pia aliwahi kufanya kazi na mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo hii itakuwa ni hatua kubwa kutokana kwamba Fik Fameica kwa Watanzania si mara yake ya kwanza kuweza kufanya kolabo na Tanzania. Aliwahi kufanya kolabo na mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy, Toy la Kichina, na hii ilikuwa ni kolabo bora kabisa. Kwa hiyo na hii na Harmonize inategemea kuweza ku make waves around African clubs pamoja na kupewa air times katika digital platform tofauti tofauti, lakini pia katika vituo tofauti tofauti. Nazungumzia vituo vya radio pamoja na vituo vya TV. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba unaweza ukapita na kuweza kumsupport Fik Fameica na ngoma yake ya Champino ambayo imeshikisha mtu mzima Jeshi kupitia katika digital platform zote. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Boomplay na nyinginezo zote ambazo zinafanya poa ili uweze kujipatia burudani nzuri, uweze kujipatia huduma ya muziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo pamoja na mtu mzima Fik Fameica. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vitazidi ku happen kati ya Tanzania pamoja na Uganda, na historia yetu bado inazidi kuandikwa. Tunakumbuka kwamba tunaye shemeji wa taifa ambaye anatokea Uganda, si mwingine mtu mzima Zarina Hassan, wengi wakimfahamu kama Zari the Boss Lady, ambaye ana watoto wawili na msanii nguli wa muziki kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255, na mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini hivi karibu anaitwa Diamond Nyange, wengine pia wanapenda kumuita Mwambino na majina mengi kibao. So let us well and see tuone kitu gani kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section. By the way, shout out kwa wanetu ambao wamekuwa mkishow love now and then, bila kuwasahau wanetu kutokea Uganda 256 mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea 254 ndani ya mipaka ya Kenya mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumza 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Tumekuwa tukirecognize love hilo kupitia kwenye comment section, the way ambavyo mmekuwa mkisupport kazi zetu ambazo tumekuwa tukiziachia from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Lakini wanetu kutokea Rwanda na Burundi pia tumekuwa tukiona lile love ambalo mmekuwa mkitishia kupitia katika comment section, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Kikubwa, ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Sasa kwenda kumsupport Harmonize pamoja na Fik Fameica ndani ya collab yao mpya ambayo inafahamika kama Champino. I got no more words but what I can say na sign out. Boom shakalaka.